Kuna vitabu viwili vilivyoko mbinguni ambamo taarifa zetu huandikwa. Kitabu cha mema, kitabu cha maovu, vitatoa shuhuda siku ya hukumu kwa kila tendo, liwe ni ovu au jema, ni la sirini au wazi.
Nasema Rafiki,
Tambua, kuna vitabu viwili vilivyoko mbinguni ambamo taarifa zetu huandikwa. Kitabu cha mema, kitabu cha maovu, vitatoa shuhuda siku ya hukumu kwa kila tendo, liwe ni ovu au jema, ni la sirini au wazi.
Nasema Rafiki,
Tambua. Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu vya dunia hii, mbinguni ukakosekana? Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu vya dunia hii, mbinguni ukakosekana? Na tugutuke wapendwa, tuachane na dhambi, maana taarifa zetu huandikwa. Tumcheni Mungu, tuache maovu, atakaporejea atayabagua magugu ngano. Utasimama wapi?
Nasema
Na umeandikwaje?
Rafiki,
Jihoji. Na tugutuke wapendwa, tuachane na dhambi, maana taarifa zetu huandikwa. Tumcheni Mungu, tuache maovu, atakaporejea atayabagua magugu ngano. Utasimama wapi?
Nasema
Na umeandikwaje?
Rafiki,
Jihoji. Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu vya dunia hii, mbinguni ukakosekana? Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu vya dunia hii, mbinguni ukakosekana? Furahini sababu majina yenu yameandikwa kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, kitabu cha wale washindi. Kuna raha gani ya wewe kuandikwa kwenye vitabu vya dunia hii,